Kwa majina naitwa Dennis Joel, nasimamia kitengo cha International Relations, mahusiano ya kimataifa katika taasisi ya FOUNTAIN GATE. Kwenye kitengo hiki kazi kubwa tunayofanya ni kuunganisha programu ambazo ziko ndani ya FOUNTAIN GATE na kuzipeleka nje na zile za nje kuzipeleka ndani. Kwenye project hii ya kupeleka watoto nje tunaita Study Abroad Program, tunatafuta vipaji vya watoto na wale wanaofanya kazi, wanaofanya vizuri darasani. Sisi lazima tufanye haya mambo yote mawili. Kwa vijana hawa ambao wamekuwa na Marekani, walienda kwa ajili ya masomo kwa miaka 4 ya sekondari, na wakifanya vizuri wataenda vyuo pia kwa miaka 4. Kwa wao walivyofanya, wamefanya vizuri sana. Tunachokifanya sisi, ukishapeleka watoto tunawafuatilia. Tunawapeleka, tunahakikisha wako sehemu salama, tunafuatilia maendeleo yao ya kipaji chao, kwa sababu sio mpira peke yake. Inaweza kuwa ni basketball, inaweza kuwa ni kuogelea na michezo mingine. Yoyote yule mwenye talent. Kwa hiyo anapokwenda nje tunafuatilia. Tunafuatilia maendeleo yake, na kila wakati, kila wiki tunapata maendeleo ya watoto wetu. Kuna ambao wako Marekani, kuna ambao walikuwa Spain, kuna wengine wako Mali, kuna wengine wako Egypt na nchi nyingine pia. Na leo tunafuraha kwamba tumewapokea watoto ambao wamekuja likizo kutoka Marekani. Wametoka Wisconsin, Milwaukee, Wisconsin, na tumepokea na wazazi wamefurahi. Kila wakati summer tunapokea watoto, na wengine walirudi juzi wamekuja, tunawapokea, tunafuatilia maendeleo yao. Lakini fursa nzuri pia ya wazazi kukaa na watoto, kuwarekebisha tabia, kuongea nao maendeleo yao. Alafu watarudi mwezi wa 8, mwezi wa 7 mwishoni wanarudi kwa ajili ya masomo yao.
Tutarajie kuona fursa hizi zikiendelea kutokea FOUNTAIN GATE.
Fursa hizi zipo hata sasa. Kuna mwezi wa 7 kuna ambao watakwenda China kwa ajili ya mambo ya utamaduni. Mwezi wa 9 kuna ambao wataenda Spain. Mwezi wa 9 kuna ambao wanafunzi wa science watakwenda NASA. NASA ni kile kituo kinachopeleka kinachopeleka shuttle angani. Ni kituo cha Kimarekani. Kwa hiyo program zetu ziko mwaka mzima, na kila mwaka, kila wakati tunatafuta fursa kwa ajili ya wanafunzi. Wanafunzi wakifanya vizuri darasani, wakifanya vizuri kwenye masomo yao, wakifanya vizuri kwenye talent zao au vipaji vyao, tunatafutia fursa. Ndio kazi yetu, ndicho tunachofanya.
Hebu muite mzazi ambaye akiona hivi anapata hofu fulani kihisi labda gharama zinaweza zikamshinda ama nini. Muite mzazi FOUNTAIN GATE ajue mnaweza mkaweka vipi mambo sawa na vijana wakapata fursa hizi.
Tunachofanya kwa kitengo cha mahusiano ya kimataifa ni kwamba kuna fursa mbalimbali zinakuja. Kuna fursa za wazazi kwenda kusomesha watoto, tunazifanya pia. Kuna fursa za watoto au vijana ambao wana vipaji, hizo fursa zipo pia. Kwa hiyo mzazi akija, tutaangalia kwamba kijana yake ana kipaji gani na fursa zikoje. Lakini fursa ziko nyingi sana kwa vipaji vingi sana vya aina yoyote. Sio mpira tu, kuna kuogelea, kuna uandishi wa habari, kuna kuchora, kuna kuimba, kuna mambo mengi sana ambayo yapo.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Jamal Adam Kilemela. Tulitokea FOUNTAIN GATE, tukapata scholarship ya kwenda obvious ni kusoma kwa sababu kila kitu ni masomo duniani. Tukapata kwenda kusoma na kucheza mpira. Ndo kama hivyo tukawa tunasoma na kucheza mpira. Tunapambana hivyo.
Maendeleo yakoje?
Maendeleo yapo vizuri, ni lugha, unakuta lugha inabidi upate marafiki kidogo, uzoee mazingira, shule, walimu, kila kitu.
Kuna pande mbili, moja ya michezo, nyingine elimu. Umesema elimu iko vizuri. Kwenye upande wa michezo kukoje nako?
Michezo ipo vizuri, sema unaona mili yetu, wazazi wanajua tulivyoondoka, unaona sasa hivi tunakuja tumeshiba shiba kidogo. Umeona michezo ipo vizuri, ipo vizuri.
Ushindani.
Inabidi ushindane, kupambana. Kila mtu inabidi apambanie unajua kuanza kwenye kikosi, na mashindano lazima yapo mengi.
Okay, hebu tuambie tofauti ya kimazingira nazungumzia. Unaona tuna wachezaji wakubwa sana huko duniani, lakini angalia system ambayo umepitia, unaona kwamba hii ndio proper zaidi kama unataka kuwa mwanamichezo mzuri na mshindani, lakini pia unaweza kutumia elimu yako kuendeleza michezo.
Obvious, kila mtu anajua kupata scholarship, mpaka upata scholarship unajua lazima mazingira mazuri, alafu kiangalia ni nchi ni Marekani. Umeona? Ni obvious kwa sababu unajua kila mtu anahitaji, kila mtu hapa Afrika nchi yetu, kila mtu anajua kwamba anahitaji msaada kidogo, yani kwenda Kusaidia kufikisha mbele huko, kila kitu ni jambo kusaidiana. Nashukuru Global Youth kutusaidia, nashukuru na FOUNTAIN GATE pia. Kila kitu kusaidiana. Michezo lakini ipo vizuri, masomo vizuri, wote tunaendelea vizuri. Nashukuru Mungu.
Okay, ndoto yako sasa ni ipi wewe kama kijana wa Tanzania lakini umepata scholarship masomo lakini pia na michezo? Ndoto yako sasa ni ipi?
So, michezo. Mimi ndoto yangu ni kuja kuwa mchezaji mpira, lakini sisemi kama itanishinda, lakini ikija labda unajua Mungu ana mipango yake, ikinishinda naweza kuwa engineer, kwa sababu lakini na focus na mpira.
Unaipimaje pia level yako wakati umetoka Tanzania na umepata nafasi ya kwenda Marekani, utofauti wa kimichezo pamoja pia na elimu ulipokuwa mwanzo na sasa, unajipimaje?
Tumeimprove sana, tumeimprove sana. Unaona mili sasa hivi misuli nini imekuwa kuwa kidogo, unajua tumeimprove sana. Sema wote tumeimprove sana, wote masomo vizuri. Tulivyo kwanza tulipofika lugha ilikuwa inasumbua kidogo, lakini tukazoea marafiki nini, alafu na kule watu wengi wanapenda wageni, wanapenda Waafrika nini, wakatukaribisha, kila kitu kaenda vizuri.
Mimi kwa jina naitwa Oswald Bwechwa, niko huko Marekani na taasisi inaitwa Global Youth Support Center, na sisi huko ni kuwachukua wanafunzi ambao wana vipaji mbalimbali hivi kama ni kuimba, kucheza mpira, chochote kile ambavyo tunachukua tunapeleka Marekani kwa masomo, alafu wenyewe tunakuza waende shule ya high school na college, au wakimaliza na warudi huku ni watumie elimu yao huko kuja ku change mazingira ya huku Tanzania.
Sawa. So far vijana ambao wameshiriki, mwendelezo wao ulikoje?
Vizuri sana, wameimprove sana, masomo wako vizuri, wako kwenye high honor roll huko shuleni kwao. Kwenye michezo wako kwenye high honors, wenyewe wanapata timu za Kimarekani ya kwanza, ya pili na ya tatu, na vile vile ya conference za shule za huko za high school. Wamechaguliwa na kocha wengine kama wenyewe ni wachezaji bora kwenye uwanja.
Program kama hizi zinasaidia namna gani kuendeleza michezo Tanzania unavyojua?
Ni kama kuwapa ni wanafunzi exposure, kwa sababu huku sana hakuna exposure nyingi kwa kuna hey, huyu jamaa anacheza vizuri sana, ila kwa hiyo wenyewe kuwachukua hapa kuwapeleka Marekani wanapata exposure nzuri sana kwa watu wengine. Kwa tayari kuna kwa shule zingine utaona wanajua tayari watakuja waje kwa waangalie vizuri, wape ile sponsorship ya scholarship ili waendelee kucheza vizuri kwa kwenye.
Okay, kwa upande wa vijana wa Kitanzania ambao wanatamani kupata fursa kama hii, na wewe ni coach, pengine kipi ambacho unaweza kuwa consult na wazazi kwa ujumla, kwa sababu hawa bila wazazi mambo hayawezi kufanikiwa.
Sisi tuna application process ambayo unaweza wakati kwenye website yetu inaitwa globalyouthsupportcenter.org. Mkaingia hapo mkasoma hizo requirements alafu waka apply. Kwa hiyo una apply, tunakuwa na interview. Kama sisi tutakupenda tunakuchukua, tutafadhili kwa ajili ya mambo ya mpira chochote yale au alafu na masomo kabisa. Kwa sababu elimu ndio kitu cha kwanza.
FOUNTAIN GATE wanaendesha program mbalimbali za kupeleka vijana huko na nini. Wao unazungumziaje program zao, namna wameviseti kusaidia vijana?
Vizuri sana. Yaani vijana hao wamefanya promotion iwe nzuri sana kwa sababu wenyewe huku wamepata malezi mazuri sana. Kwa hiyo yani ikafanya kazi yetu iwe rahisi zaidi. Kwa hiyo mimi kweli nashukuru FOUNTAIN GATE kwa ushiriki wao kwa kutupa sisi wanafunzi wazuri ambao tunaweza kwa improve, kwa develop. Kwa hiyo yani asante sana kwa FOUNTAIN GATE na jitihada zao.
Mimi binafsi na pamoja na wazazi wenzangu tulilipokea vizuri FOUNTAIN GATE walivyowasiliana nasi, especially mimi mwenyewe nililipokea vizuri na niliahidi kutoa ushirikiano kuhakikisha kijana anatimiza ndoto zake.
Awali ulifikiri kwamba ingewezekana kupatikana nafasi kama hii?
Ya, nilifikiri hivyo kwa sababu kabla ya kijana kupelekwa FOUNTAIN GATE tayari tulikuwa tunafahamu FOUNTAIN GATE wanashirikiana na shule mbalimbali nje ya Tanzania, na kupitia vipaji vyao tuliamini tu vijana kama sio leo kesho watapata fursa ya kwenda mbele zaidi.
Unaiona wapi future ya kijana wako, na ulikuwa unaifahamu toka mwanzo kwamba ni anapenda michezo ama ilitokea tu alivyokuwa anakuwa na wewe ukampa nafasi?
Future ya kijana wangu na wenzake tuliiona toka wakiwa shule ya msingi, kwa sababu wametokea shule zingine. Sasa tukaona ili waendeleze vipaji vyao tuwapeleke kwenye shule ambayo itaendeleza vile vipaji vyao, ambao tulichagua FOUNTAIN GATE kuwapeleka. Kwa hiyo tulifahamu kwamba vijana wana vipaji wana vipaji maalum, basi tuwapeleke kwenye msingi wa vipaji maalum, tukawapeleka FOUNTAIN GATE.
Tafsiri yake ni kwamba mzazi unapaswa kuanza kufuatilia mwenendo wa mtoto wako tangu akiwa mdogo na muwezeshe pale inapowezekana.
Sahihi. Mtoto mpeleke kwenye ule mfereji anaokwenda nao. Kama ana talent ya mpira basi nenda naye vile, kama ana talent nyingine naye. Muhimu kuhakikisha kwamba ana balance masomo na ile talent alionayo. Hicho ndio kitu cha msingi.
Okay, jina lako na kijana wako anaitwa nani kwa wale ambao walisafiri kwenda Marekani?
Mimi naitwa Adam Kilimila na kijana wangu anaitwa Jamal Kilimila. Huyu ambaye amezungumza muda mfupi uliopita.
Asante. Shukrani.
FOUNTAIN GATE naweza kusema ni shule ya tofauti kidogo kwa sababu haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni kitu gani. Wao wanapomuona mtoto alivyo basi wanampa fursa. Mimi sikuwahi kuwajua FOUNTAIN GATE kabla ya kijana wangu hajamaliza darasa la 7. Lakini baadaye nilishauriwa shule ya vipaji maalum ni FOUNTAIN GATE. Na alipofika kule miezi michache ya mwanzo wao waliona kipaji au vipaji vya vijana wetu. Walitutafuta sisi wazazi tukiwa tufahamiani kabisa. Wewe ni mzazi wa fulani? Ndio. Kijana wako anafanya vizuri na tuna fursa fulani unaweza kuruhusu ile. Nikasema sawa. Kwa hiyo FOUNTAIN GATE ni moja ya shule ambazo nasema nazipa credit kubwa sana kwa sababu wao wanaangalia walichonacho pale. Wanaangalia walichonacho na wanakibeba na kiendeleza jinsi kilivyo.
Pig Investment International PLC. We raise pig in our farm. We do pig farming. Our company, PLC Projects. We have the largest pigs in the world, and they have a lot of kilograms. Our farm is located in the capital city of Tanzania, Dodoma. We have the largest pig farm in the world. One pig can go up to 1 meter if it stands and 2 meters on length, and one pig, it contains a lot of kilograms. We are welcoming all investors and partners around the world who are interested to partner with us. Please contact us +255 629 300 200 or www.piginvestinternational.com. Invest in